Drink ni habari ya mjini na wengi hatufahamu kabisa kuhusiana kinachoendelea kuhusiana na energy drink. Katika video hii naenda kuelekeza jinsi ambavyo energy drink inachukua maisha ya watu. Wanafunzi, watu wenye shughuli za kuwa busy sana, watu wanaofanya kazi za usiku, madereva, mara nyingi tunatumia sana energy drink, na wengine tu akishajisikia mchovu, unajisikia vibaya, unaenda kuchukua energy drink unakunywa ili kujiboost, kuongeza nguvu. Bila kujua kwamba sio kwamba unakunywa nguvu ila unakunywa kifo. Fahamu kwamba energy drink ndani yake imetengenezwa na viambata kama hivi hapa. Ndani kuna caffeine, caffeine nyingi sana kuliko ambayo ipo kwenye kahawa, kuliko ambayo ipo kwenye soda, nyingi sana. Alafu pia kuna taurine. Taurine hii ni aina mojawapo ya amino acid ambazo zinaaminika kuongeza nguvu ya ubongo na misuli. Lakini pia kuna kitu kinaitwa guarana, kuna sukari zile added sugar, sukari kwa ajili ya kuongeza pia nguvu na vitu vingine vikemikali vingi tu ambavyo vimechanganywa changanywa mle ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba product inakuwa ni nzuri. Maana hapa tunazungumza product. Wewe unaijua brand ambayo unaitumiaga, lakini energy drink zote ni energy drink. Sasa madhara gani ambayo unayapata kutokana na hizi viambata au hizi kemikali ambazo zinapatikana kwenye energy drink? Madhara mojawapo ni kitu tunakiita vasoconstriction. Vasoconstriction ni kwamba ile mishipa ya damu inasinyaa. Mwanzo ilikuwa namna hivi, inapitisha damu kawaida, lakini ukishatumia energy drink inakuwa hivi, inakuwa membamba sana. Kwa hiyo mishipa ya damu inasinyaa, ina vasoconstrict. Na matokeo yake sasa ya hiki kilichotokea hapa ni kwamba mapigo ya moyo yanaongezeka. Kwa hiyo utakuwa shahidi kwamba mara kadhaa mapigo ya moyo yamekuwa yakiongezeka sana ukitumia energy drink, na matokeo yake nyingine ni kwamba pressure inapanda, na hii inatokana na kwamba ukitumia energy drink hizi viambata hasa caffeine inapandisha, ina stimulate ile tezi ya adrenaline ambayo inatengeneza hii hormone au hii dawa ya kuhamasisha mwili kuwa katika hali ya kupambana, hali ya kuwa active zaidi. Hii adrenaline ambayo hii inaweza pia ikachangia mtu kupata pressure na mapigo ya moyo kuongezeka. Na vile vile madhara ambayo ni ya hatari zaidi ni kwamba energy drink imeaminika kitaalamu na tafiti zimeonyesha kwamba inasababisha kitu tunakiita arrhythmia. Arrhythmia ni kwamba mapigo ya moyo yanakuwa hata yanavurugika vurugika, yani hayapo kwenye mpangilio mzuri. Badala ya kupiga tup tup yanavurugika, yanakuwa ni zigzag, mara yanapiga yanaacha, yanapiga yanaacha, yanapiga piga yanapiga yanaacha, kwa sababu ya hiyo energy drink, na inaweza ikapelekea moyo ukasimama ghafla, unaweza ukapoteza maisha ghafla, kama ambavyo wengine tumewaona wamekufa ghafla, vijana wenzetu, hata sio wazee, wamekufa ghafla kwa sababu ya kutumia energy drink. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari sana. Sasa unaweza ukasema, ah, bwana mimi mbona sijafa, na au jamaa fulani unamfahamu hajafa na kunywaga sana energy drink. Kutokufa haimaanishi kwamba ni salama. Inategemeana sasa na dozi ambayo amekunywa, lakini pia kuna watu ambao wanakuwa na hiki tunakiita long QT syndrome. Hii ni aina ya ugonjwa wa moyo ambao unakuwa ni wa kimya kimya. Mtu unaweza ukawa unaishi tu vizuri, una furaha zako, hausikii popote panauma, lakini una ugonjwa wa moyo, yani moyo una udhaifu mahali fulani, tunaitwa long QT syndrome, ambayo hii watu wenye ugonjwa huu au wenye changamoto hii na hawafahamu, ukinywa energy drink hata kwa dozi fulani ambayo sio kubwa sana, inaweza ikachukua maisha yako hapo hapo. Kwa hiyo epuka sana kutumia energy drink. Na madhara mengine ya kutumia energy drink ni pamoja na kukosa usingizi. Inaweza kusababisha degedege, yani convulsion, lakini pia inaweza kusababisha anxiety. Unasikia vile una wasiwasi, una kiherehere bila kuwa na sababu cha msingi, kwa maana ya mapigo ya moyo yanakwenda mbio mbio, una wasiwasi. Lakini pia inaweza kusababisha uraibu, ukawa kwa sababu umeshaanza ukashindwa kuacha kwa sababu ya ile caffeine iliyopo mle ndani. Na vile vile inaweza ikaharibu ini na figo. Kwa hiyo kama mtu ambaye unajipenda, epuka kunywa caffeine. I mean, kunywa caffeine kwa maana ya kunywa energy drinks ni hatari hatari sana kwa afya yako, na hamna kitu kizuri unakipata. Hata kutoka kwenye standing point ya mambo ya maendeleo, unakuwa productive zaidi pale ambapo akili yako ilipumzika na baada ya hapo ukafanya kazi. Kwa hiyo usitafute kuongeza nguvu na ukaskip kupumzika ati kwa ajili ya kuongeza production. Kama ni mwanafunzi kuongeza muda wa kusoma, Kama ni mfanyakazi kufanya kazi zaidi. Hiyo ni mbaya zaidi kwa sababu inaharibu afya yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo epuka sana kutumia energy drink, tumia njia zingine za kurejuvenate, fanya mazoezi, kula vizuri, kunywa maji, pumzika ya kutosha, utakuwa na akili ambayo ipo clear kwa ajili ya kufanya kazi zako. Kama umependa video hii, hakikisha kwamba una share na rafiki yako ambaye unajua pia naye anapambana hii shida au hajui kabisa kuhusiana na haya madhara. Unaweza ukampoteza siku moja endapo kama asipoangalia video hii, ili uweze kuendelea kupata mafunzo haya mazuri. Mimi naitwa Dr. Nature, Mungu akubariki sana.